Ni wakati wako sasa wa kutukaribisha na pengine kutuambia chochote kutoka kwako kwenye hiki ambacho tumekitambulisha ama mada yetu ambayo tumeitambulisha hapa. Nafikiri wana Mwanza na wadau wa michezo wanatamani kusikia chochote kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni mdau namba moja wa mchezo, especially mpira wa miguu.
Haya, asante sana jamani, habari ya asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Clouds Media kwa kuamua kuandaa kipindi cha Football Economy Zone katika mkoa wetu wa Mwanza. Asanteni sana. Lakini pia niseme hamjafanya makosa, kwa sababu mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao una historia kubwa sana na mpira wa miguu. Wakati unatambulisha hapa Yahya Mohamed uliongelea kwamba mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo soka limeanza kuchezwa miaka mingi sana, na katika historia tunaona pamoja na kuwa na timu ya Pamba ambayo ilikufa miaka 23 iliyopita na kufufuka hivi karibuni, lakini zipo klabu za Mbao, klabu za Alliance ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana katika ligi ya soka Tanzania. Lakini sio tu klabu katika level hiyo, hata katika level ya mitaa kwa mkoa wa Mwanza mchezo wa soka ni miongoni mwa michezo pendwa. Lakini pia footballers maarufu sana katika nchi hii wengi pia wameibukia katika mkoa wa Mwanza. Wakati ule Pamba ikiwa maarufu, wakina Fumo Felician nimewaona hapa, lakini pia wakina Clement Kabuka na watu wengine maarufu sana katika soka wametokea mkoa wa Mwanza. Kwa hivyo tunapojadili swala la mchezo wa soka na namna inavyoweza kuwa nyenzo ya maendeleo kwa mkoa wa Mwanza, Clouds Media hamjafanya makosa kutuleta hapa Mwanza. Sasa baada ya utangulizi huo au Waarabu wanasema mukadima, niseme maneno machache. La kwanza, mkoa wetu wa Mwanza ni mkoa ambao una utulivu kwa hali ya juu, na hatuwezi kuzungumzia maendeleo ya soka kama hatuzungumzii swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama sio tu viwanjani, kwa sababu soka kufika kwenye viwanja ni hatua ya pili, lakini inaanzia hata kwenye makazi yetu tunayoishi. Tunatoka kwenye makazi yetu tunaingia kukata tiketi, tunaingia viwanjani. Sasa maeneo yote haya yanahitaji usalama. Kama katika familia zetu, katika nyumba zetu, katika mitaa yetu, katika mkoa wetu hakuna usalama, hata hao Simba, Yanga na timu nyingine zikija hapa Mwanza, wananchi wanaweza wasihamasike kwenda viwanjani kwa sababu hawawezi kuelewa hatima wanaporudi viwanjani hali itakuwaje. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania kwamba mkoa wa Mwanza ni mkoa salama kabisa. Hivi karibuni tulipata matukio mawili ya utekaji wa watoto, yalikuwa ni matukio ya kitoto, kwa sababu ninaamini watekaji ambao wako serious wasingeweza kufanya utekaji wa aina ile, lakini serikali tulishughulika nao, tukawarejesha watoto katika mikono ya wazazi wao, na wale watekaji wanne, wawili kati yao wametangulia mbele za haki, kwa sababu serikali inapolazimika, unapoilazimisha kuchukua hatua kali, itachukua hatua kali ili kuokoa na kunusuru usalama wa wale ambao wameshikiliwa kinyume na utaratibu. Lakini jambo la pili, katika mkoa wetu wa Mwanza ni vizuri pia tukaufahamu kwa uchache. Mkoa wa Mwanza kama ambavyo msema chochote amesema, ni mkoa ambao ni wa pili kitaifa, kwanza kwa idadi ya watu. Ni mkoa ambao una square kilomita za mraba 25,000. Ni mkoa ambao asilimia 53 ya mkoa wetu ni maji ya ziwa. Kwa hiyo hata tunapozungumza michezo leo tuna, lakini sasa hivi tuko kwenye kuangalia possibility ya kuwa michezo kwa Victoria, na tayari tunaendelea vizuri na tumbwi na madau ndani ya Victoria kwa sababu.
Pia michezo mbalimbali nayo ifanyike au uwekezaji. Sasa hivi tunazungumzia blue economy, kwa hiyo Ziwa Victoria linaweza kutusaidia. Kwa hiyo asilimia 47 ni ardhi ambayo tunaitumia kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya kilimo na uwekezaji katika michezo. Sasa mkoa huu pia huchangia pato la taifa kwa asilimia 7.1. Mkoa wa Dar es Salaam unachangia uchumi wa nchi yetu kwa asilimia 15. Mkoa wa pili ni mkoa wa Mwanza unachangia kwa asilimia 7.1, ingawa katika ukusanyaji wa kodi kitaifa mkoa wa kwanza ni Dar es Salaam, mkoa wa pili ni Dodoma, mkoa wa tatu ni Arusha, na sisi mkoa wa Mwanza ni mkoa wa nne kitaifa kwa ukusanyaji wa kodi. Lakini kwa ujumla uchangiaji wa uchumi wa nchi sisi ni namba 2. Kwa muktadha huo pia serikali imeona iko haja ya kuwekeza katika miradi ya maendeleo itakayofanya uchumi wa mkoa wa Mwanza utoke kwenye single digit ya asilimia 7 tufike double digit asilimia 10. Ndio maana serikali imeleta miradi ya kimkakati. Mojawapo ni mradi wa SGR ambao utatoka kule Isaka kufika hapa Mwanza, na matarajio yetu sasa tunapozungumzia investment katika soka tunazungumzia funds kufika katika eneo la tukio. Kwa hiyo SGR itawatoa watu wa Shinyanga wakisikia Pamba Jiji inacheza, wakisikia Alliance inacheza, maana pamoja na Pamba Jiji hapa Mwanza, lakini tunazo timu nyingi zinazoshiriki First League, timu ya Mapinduzi, timu ya Copco, timu ya Alliance na mikakati yetu. Na hivi karibuni mgogoro wa timu ya Toto Africa tumeshaumaliza, na hivi karibuni kitega uchumi chao tunapambana nacho wa recover. Wakisha recover watakuwa na uwezo, kwa sababu football is economy. Huwezi kuzungumzia mchezo wa mpira wa miguu kama huzungumzii uwekezaji na fedha. Kwa hivyo hata timu zinazoshiriki kama hazina fedha, utaona hazina uwezo wa kusustain katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo sasa hivi timu ya Toto Africa tumeianzisha daraja la tatu, lakini tunao mpango wakishakuwa stable katika mapato yao, investment yao ikisharejea katika mikono yao, mpango wetu ni kuinunua timu ya daraja la kwanza ili iweze sasa kugeuzwa kuwa Toto Africa, na wenyewe washabiki wa Toto warudishe furaha yao hapa Mwanza, kwa sababu nia ya serikali ni kufanya mkoa wa Mwanza hapa Mwanza, kufanya mkoa wa Mwanza sio mkoa wa Pamba, uwe mkoa wenye ushindani, tuwe na dabi yetu pia ya hapa Mwanza, kama ambavyo mikoa mingine kama Mbeya wana dabi zao, mikoa kama Dar es Salaam wana dabi zao. Kwa hiyo sisi pia matarajio yetu ni kuyafanya hayo. Sasa mimi nakubali kwamba mchezo wa soka unaweza kutumika kuwa kichocheo cha maendeleo. Sasa nitachokoza kidogo tu alafu nitaiachia audience iendelee. Sisi hapa katika mkoa wa Mwanza, moja kati ya mambo ambayo tunayaona ni kwamba tunawekeza katika soka kwanza kwa ajili ya maendeleo, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia ya jamii. Lakini watu wengi wamekuwa wananiuliza kwa nini mnatumia fedha nyingi katika soka? Tunawekeza pia katika amani ya watu wetu. Watu ambao wana furaha ni watu ambao hawawezi kujiingiza katika matendo ya uhalifu. Lakini pia highest level ya happiness, mimi ndio ninaamini ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo mchezo wa soka pamoja na mambo mengine yote unapelekea watu wetu kuwa na furaha, na jamii yenye furaha pia ni jamii ambayo inaweza ikaingia katika maendeleo au ikaingia katika ufanyakazi katika sekta mbalimbali, na itakuwa ni jamii productive kwa sababu ina furaha, ina amani katika nafsi. Kwa mfano, yuko rafiki yangu mmoja ni mshabiki sana wa timu ya Yanga. Juzi Yanga imetoa sare na JKT Tanzania, na baada ya mchezo huo hajafika kazini siku 3. Kwa hiyo unaweza ukaona uchumi hauwezi kujengwa wa taifa hili kama wananchi walio wengi Kila timu zao zinapoathirika na matokeo wanajikuta hawafanyi kazi. Kwa hiyo hata tunapozungumzia uchumi, kupanda kwa uchumi, ni lazima jamii hiyo iwe na watu wenye furaha. Watu ambao hawana furaha, they are not happy, hata katika level ya familia. Kama wewe na mkeo hamuelewani, hamna furaha mchana na usiku hamna furaha, hata watoto hawawezi kutokea, kwa sababu ninaamini wenye furaha ndio wanaweza kufanya production. Kwa hiyo ninachojaribu kueleza hapa ni kwamba kuna uhusiano mkubwa sana wa furaha na maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao hawana furaha hawawezi kufanya kazi. Kama hawawezi kufanya kazi, hawawezi kuinua uchumi wa taifa. Sasa jambo la pili, weekend hapa tulicheza mechi moja ya Azam na Pamba. Tuliona idadi kubwa sana ya watu hapa, lakini fedha nyingi sana. Nakumbuka pia hata mechi ya Simba tulikusanya fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 60-70. Hii inaonyesha kwamba mpira na uchumi vina uhusiano. Sasa wito wangu sasa kwa wadau wa soka nchini ni kujikita kufanya uwekezaji katika michezo, kwa sababu michezo ni maendeleo, michezo ni furaha. Sasa maendeleo ninayoyasema ni maendeleo ya namna gani? Hapa Mwanza sisi tunao uwanja mzuri wa CCM Kirumba, na serikali imeshaingiza katika programu ya ukarabati wa uwanja wa CCM Kirumba ili ikitokea uwanja fulani haujafanya vizuri au timu fulani inayokuja kwenye AFCON inahitaji uwanja, uweze kutumika uwanja huu wa CCM Kirumba. Lakini pia uwanja wa Nyamagana ambao ni uwanja wa jiji la Mwanza, tunao uwanja wa Nyamagana, na hivi sasa jiji liko kwenye utaratibu wa kufanya marejeo ya viwanja vya wazi, tuone ni maeneo gani ambapo tunaweza kuwekeza viwanja vya mazoezi. Viwanja vya mazoezi si kwa ajili tu ya timu zetu, lakini pia mazoezi ni muhimu hasa kwa watu wazima. Kwa hiyo tumekuwa na timu nyingi sana za soka la veteran ambao nao sasa wamerasimishwa, na baadaye nimesikia watakuwa na ligi ya veteran ili hawa veteran wapate maeneo ya kufanyia michezo. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuviboresha viwanja hivyo, hata kabla AFCON haijaja tuwe na viwanja vizuri vya mazoezi. Lakini Mkazuzu ameongelea hapa kuhusu uwekezaji wa taa za usiku. Hilo ni jambo ambalo sasa tunaendelea nalo na tumeshafanya research kupata taa nzuri ambazo hazizimiki zimiki kama kule Kagera ni bilioni 1 na milioni 500. Maana juzi nilikuwa naangalia mpira, baada ya nusu saa taa zinazimika, baada ya hapo zinawaka, mnaendelea kucheza. Sasa hayo ni mambo ambayo yanarudisha nyuma maendeleo ya soka. Kwa hivyo tumefanya research yetu bilioni 1 na milioni 500 kuweka taa. Sasa sisi kama jiji na serikali hatuwezi kuwekeza katika uwanja wa CCM Kirumba kwa sababu ule ni uwanja mali ya Chama cha Mapinduzi. Mipango yetu ni kuwekeza katika uwanja wetu wa Nyamagana kwa kufunga taa za kisasa ili michezo sio tu ya ligi, hata veteran, hata timu zetu za Mapinduzi, Copco waweze kucheza pale. Lakini pia tumefanya study yetu, tunatakiwa tuwekeze shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuweka majukwaa, kati ya shilingi milioni 400 na milioni 500. Kwa hiyo tumeshapitisha katika bajeti zetu, tunaangalia kipi tuanze. Kama tunataka kutumia uwanja ule kwa mujibu wa kanuni za TFF, ni lazima tuanze na majukwaa ambayo yana accommodate watu takriban 3,000 hadi 4,000 hadi 5,000. Kwa hiyo sisi tumechagua tuanze na majukwaa. Sasa na mngeona wakati huu ligi ikiendelea majukwaa yakifungwa, lakini tukafikiri kwamba timu yetu ya Pamba Jiji haikuanza vizuri sana katika Premier League. Kwa hiyo tulikuwa na mipango mitatu: kwanza ufungaji wa taa, pili ufungaji wa majukwaa, tatu kununua basi la kisasa la Pamba Jiji. Lakini tukagundua kwamba haya yote tukiyafanya wakati timu yetu haifanyi vizuri, wananchi hawatatuelewa. Na hapa ninaposema wananchi sikusudii wale mnaowafahamu nyie, nakusudia wananchi wakazi wa mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo kwa kuwa wananchi wasingetuelewa, tukasema kwa sasa tuondoe focus yetu. Hii inaitwa change of plan na change of mission. Hata mnapoenda kupigana vita, ukiona mmezidiwa, mnafanya withdraw, mnafanya recovery ili muweze kwenda front line. Kwa hiyo tukaamua withdraw mipango yetu. Mipango yetu ikawa sasa tuisaidie timu ya Pamba second round iweze kufanya proper registration, second round iweze kuwa na motisha ya kutosha kwa wachezaji, second round tusiwe na manunguniko, tuwe na proper management ya uendeshaji wa timu. Hasa tukisha sustain katika ligi kwa mwaka huu, mwakani sasa tutaingia fresh. Kwanza tutakuwa na experience ya ligi, pili tutakuwa competitive kwa sababu tumeshajifunza, lakini tatu sasa ni kuwekeza katika miundombinu ya kimichezo. Kwa hivyo hayo machache nafikiri yatoshe kusema kwamba mchezo wa soka kama ukitumika vizuri. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza kwa nini vilabu vikubwa haviwi na viwanja. Nikamwambia wakishajenga uwanja alafu ule uwanja wa taifa atacheza nani? Kwa hiyo mimi fikira zangu wawe na academies ambazo za kugroom vijana ili tunapozungumzia economy tunaona sisi tunaponunua wachezaji tunaenda Burkina Faso, tunaenda Mali, tunaenda Ghana, tunanunua mchezaji dola 50,000, tunanunua mchezaji dola 30,000. Lakini kumbe hawa wakina Clement Mzize, wakina Chasambi wako hapa hapa Tanzania, ambao tukiwa groom wakiwa na misingi, wakijengwa from the beginning, hatutakuwa na haja ya kutumia fedha nyingi kutumia kuzi export nje badala ya fedha hizo kuwa zinatumika kwa matumizi ya ndani. Na kwa msingi huo pia wito wangu kwa taasisi zinazosimamia michezo, hata Wizara ya Michezo, tuimarishe ligi ya vijana. Leo hii hakuna relationship kati ya ligi hii tunazungumzia First League, Championship na Premier League. Hakuna relationship, hakuna kabisa uhusiano. Lakini tunatarajia pengine vijana wakitoka kwenye First League, Championship tuwaone wakiwa wanakuwa. Lakini hata ligi ya vijana leo hii hapa tuna ligi ya vijana inayoendelea like, umri chini ya miaka nadhani 20. Lakini hapa tukiulizana humu ukumbini, je, mmefuatilia jana? Nimesikia timu yetu ya Pamba ya vijana ilienda kucheza Kigoma au Kagera? Kigoma. Dakika ya 30 penalty sijui 4. Kwa sababu ni mambo ambayo hayaonyeshwa, yako televised. Yangekuwa yako televised. Nimeletewa hapa, mtu kanitumia message. Anasema mkuu, tunaongoza dakika 30 tuna goli 3. Lakini baada ya dakika 10 nimesikia timu nyingine imepata penalty sijui 3, tayari wana goli 5. Sasa ligi hizi za vijana zikionyeshwa kama ambavyo zinaonyeshwa hizi ligi za Premier, Champion ikionyeshwa, watu wakawa wanaona reality what is happening kwenye viwanja vyetu, itasaidia kukuza. Lakini pia wadhamini wajitokeze. Wadhamini wakijitokeza wakadhamini hizi ligi, wakadhamini hivi vilabu. You can imagine timu ya Premier League inatakiwa kuwa na timu ya vijana, na kinachofanyika kwenye timu ya vijana na Premier League, wakienda Kigoma, wape usafiri, wape malazi, wape chakula, wape posho, benchi la ufundi ulilipe. Kwa hiyo ni kama unaongoza timu mbili kwa wakati mmoja, lakini vilabu vyetu havina sponsorship. Ni bora sisi Pamba Jiji tunadhaminiwa na GSM. Na wakati tunaitafuta GSM kudhamini, kulikuwa na maneno mengi sana hapa. Kwa nini GSM? Kwa nini GSM? Na mimi kama mlezi nikawaambia kama kuna kampuni nyingine inahitaji kuwekeza hapa waje, hawakuja. Sasa tunatakiwa tuwe na budget ya 1.5 billion kwa ajili ya Pamba. Jiji haliwezi kutoa 1.5 billion kwa sababu tunazo kazi nyingi za maendeleo ya wananchi. Sasa tunawaambieni njooni mtudhamini, hamtaki kuja. GSM anakuja, unasema hili ni tawi la GSM, ni tawi la Yanga. Hizo ni imani potofu katika uwekezaji wa soka.
Lakini pia sisi tumedhaminiwa na PMBet. PMBet anadhamini pia Dodoma Jiji, anadhamini pia ligi zaidi ya 6. Kwa nini haisemi kwamba PMBet ni tawi la timu fulani? Lakini sisi tunadhaminiwa na NIC, National Insurance Corporation, kwa zaidi ya shilingi milioni 100. Sasa timu yetu imepata bahati kwa sababu ya mahusiano yetu mazuri, tumepata sponsorship, lakini ziko timu zinacheza Premier League haina sponsor hata mmoja, anatakiwa asafiri, alipe mishahara. Sasa kwa hiyo mpira wa miguu unahitaji uwekezaji, lakini uwekezaji tunaozungumzia, tuanzie kwenye viwanja vya mazoezi, tuwekeze katika football academies, tuwekeze katika ligi ambayo ikisemwa hii ni ligi namba 4 kwa ubora, macho yetu na akili zetu zishawishike kwamba hii ni ligi namba 4 kwa ubora. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo ninaweza kuyasema. Maana unajua ukiongea maneno mengine hapa yatawaudhi nyie wakubwa, na nyinyi mnakuwa na marungu makubwa. Mnaweza mkapitisha rungu, lakini lazima tukubali challenges ili tukue. Lazima tuzungumze ili watu waelewe, ili tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mimi naamini tukifanya uwekezaji mzuri, soka itakuwa hiyo football economy kweli itakuwa ni economy kweli, soka itakuwa na mchango katika uchumi kama ambavyo nchi za Brazil tumeona. Mchezo wa soka una mchango mkubwa katika uchumi. Wachezaji hawa pia wanakatwa kodi. Sina hakika wachezaji wetu wa Tanzania, sijasoma vizuri, kama hawa wageni ambao tunawapa madola, tunawalipa wachezaji ligi hii dola 4,500. Sina hakika kama wanakatwa kodi kwa ajili ya kuchangia uchumi wa nchi hii. Hilo sina hakika, wenzangu mtakuja kutueleza. Kwa hiyo tukiwekeza vizuri tutapata kodi kupitia hawa wachezaji, lakini pia tutauza wachezaji, tutapata fedha. Hivi karibuni nilisikia Selemani Mwalimu ameuzwa Morocco, yeye mwenyewe peke yake hakosi dola 100,000. Kwa hiyo tukiwekeza tutapata na uchumi utaimarika kupitia mpira wa miguu. Asanteni sana.
Asante.